Kulingana na haya mabadiliko ya mwanadamu haya, kumbe hata mwanadamu anapokufa ukianzia ile siku ya kwanza mpaka siku ya 40 kule haliko kutatokea mabadiliko.
Mabadiliko gani? Hii iko ndani ya kaburi, mabadiliko gani?
Kwa hiyo basi wakasema ikiwa hivyo basi ile siku ya 40 tufanye 40 dua. Kwa sababu ni siku muhimu sana kwa mwanadamu kutokana na maumbile yake. Sasa Naam, umestambitu hapo.
Wamechukua kiasi.
Sasa hii naam.
Alhamdulillah. Swali hii zimesikia jawabu, lakini sasa istinbati nzuri, lakini man sabaqahum, nani amemtangulia katika ilmu? Katika ulama tunategemea, katika sahaba, tabi'in, aima al-arba'a. Haya hadithi hakuna, bal kwa taarifa nakupa hapa, 40 baada maiti kufa anafanya huzuni ili kiada firaunia, sio ada islamia. Faraina fi Masr walikuwa wanafanya hivi. Sasa maiti siku 40 inabadilika? Hapana, maiti ishaweka kaburi hapa, mambo yake ishabadilika. Shakalisha na malaika, shamuuliza man rabbuka, hapa hapa mambo yake yanabadilika, sio mpaka siku 40, hapa hapa tu. Kwa Mtume anasema anasikiza mtu wa mwisho anaondoka viatu, kelele ya viatu anasikia, sio yuqadani malakani man rabbuka, anauliza hapa, fa in kana min ahli aljanna yaqul Allah ta'ala albisu abdi min aljanna wa afrushu min aljanna ila akhiri, yakun mun'am fi qabri. Sasa hapa hapa anabadilika siku kwanza, wanasema siku 40 anabadilika, atakuwa nini? Atanenepa Au atazeeka?
Atazeeka.
Sio sahihi. Wenyewe hatuwezi kubali ambao hana dalili. Na 40 baada maiti siku 40 ni ada firaunia, na Mtume anasema la huzna baada thalatha, hakuna kuhuzuni baada ya siku tatu, isipokuwa mwanamke mume wake amefariki takaenda huzuni 4 ashhur wa ashran bas, ghairi hadha hakuna huzuni, na hii sio tabia ya Waislamu, ni khilafu sunna.